Vipi maendeleo ya mtoto shuleni? Si unajua kazi zangu, sikai sana nyumbani, kwa hiyo hata sijui maendeleo yake.
Anaendelea vizuri wala hana shida, na mwalimu wake pia anaongea naye kila siku. Anampa matokeo mazuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo anaendelea vizuri.
Wala hana shida.
Okay.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu Nadia, ujambo?
Shikamoo.
Sijakuona siku nyingi bwana. Vipi masomo?
Endelea vizuri.
Unafaulu vizuri?
Eh.
Hongera sana.
Hapo baba siku hizi uniletei chocolate.
Usijali mwanangu, utapata tu, zawadi zipo mzuri mzuri kwanza, sawa? Ila nitakuchukulia zawadi, hamna shida. Mke wangu na mwanangu, ngoja mimi niende nikapumzike, maana nimechoka sana. Kwa hiyo baadaye.
Dada, cheki mivyombo yako ilivyo, hata sio mizuri.
Nimevikuza hivyo hivyo, sijui alipewa na mama yake, hata sielewi. Maana kununua mwenyewe hawezi.
Vyombo hata ukiwa na wageni unashindwa hata kumtengea mgeni chakula hapo kweli.
Na huyo mgeni anaenda wapi na maisha magumu kama haya? Afu tuje kumpa nini?
Ha! Hapo kweli umesema maana.
Atulie tu kwao.
Mjini tuishi mjini sisi tu.
Hapo wenyewe anadaiwa hela ya kodi, hajalipa mpaka leo. Muone tu amenyoosha miguu pale kama mgonjwa pressure.
Yaani mimi nikimtizamaga na ile midevu yake kama brush ya chachandro vile simuelewelewi.
Yaani I swear kukifu. Yaani mimi simpendi mpaka basi, sema kama nilazimishwa vile.
Ile sura personal ya peke yake peke yake ile. Lakini dada, mwende mkaishi kule kwa Manadi au?
Sasa kule unaendaje kuishi kwa mfano na wewe?
Ha? Kwani huyu mume wako na yule kule sikitu na mdogo wake?
Sasa ukiwa mtu na kakake.
Mwende mkaishi kule.
Kakati yule na familia yake, wewe unaendaje kuishi kule kwa watu?
Sawa, hata kama ana familia yake. Naweza hapo nikachukua ushauri nikakupa ushauri shogangu mkamia kule.
Ushauri gani sasa? Wewe unawezaje ukaenda kumtoa mtu ambapo ni kwake?
Unamtoa kwa akili na wewe unajipeleka peleka eti nimekuja kukutoa hivi kabisa na dadangu kule ni akili eti nimekuja kukutoa hapa. Ha!
Haya sasa ndo unaambia inafanywaje?
Yaani wewe hapo unachotakiwa ufanye. Unaenda unamwambia mume wako sasa wewe twende kwa mganga. He, nini dada naona unashtuka nini?
Sasa kwa mganga unaenda kufanya nini?
Ha! Kwa mganga nenda kumloga. Ule. Unamloga Manadi sasa unashtuka nini na yeye?
Kumroga? Unaanzaje kumroga sasa?
Nini dada, naacha uoga, usi umekuja mjini muda. Mimi nimekuja juzi tu hapa na kushangaa umekuja muda mshamba mshamba. Kabisa eti na wewe unajisifia kijijini. Nakaa mjini, unakaa mjini na wewe. Hii nyumba ya kusifia mtu nakaa mjini.
Wewe mbona kumekushindwa mjini kijijini ukaja ukakimbilia mjini?
Mimi nilijua maisha ya mjini. Mimi sijaamua tu kuchakarika, unanijua unanisikia. Nikajua basi hata dadangu.
Ndo chakalika sasa unaonyesha maajabu.
Mtakuonyesha maajabu ndo haya hapa nakwambia. Mwambie shemeji mkamloge.
Kisa mimi peke yangu nitaweza?
Unamwambia shemeji.
Wewe kwa akili yako, yule shemeji yako unavyomuona, ile miguu yake kwanza ukimwona kama msuri ile miguu kama kuni za nyongeza. Ataweza saa ngapi?
Mimi nakwambia mwanaume afurukuti kwa mtoto wa kike.
Hayo mambo.
Wewe tu umeshindwa kumkalisha chini ukamuelewesha akakuelewa. Ndio ufanye maujanja.
Usijali.
Hapo umenifurahisha mama.
Hilo tu alifanyia kazi.
Mambo ndo hayo.
Hivi mume wangu, haya maisha ya kushare simu mpaka lini?
Abe mke wangu. Mke wangu ndo maisha tuliyoyachagua haya.
Amekuchagulia nani hayo maisha?
Mke wangu, lakini si ukumbuke kwamba uliniambia utanivumilia. Uvumilie tutapata.
Kuna kuvumilia, kuna kuchoka pia.
Mke wangu wewe.
Sawa, lakini kuna kushindwa. Wewe kutwa nzima miguu umenyosha hivyo hivyo. Kama umeparalyze vile. Mungu nipe, Mungu nipe, kupa gunia la mbu.
Lakini mke wangu, haya ni maisha tu tunapita. Sawa?
Yanapita yanaenda wapi sasa?
Eh?
Huyu yanapita yanaenda hapa kati wewe umeyagandisha.
Haya basi mke wangu. Yaishi.
Ndio yamalize. Fatma!
Bei dada.
Leta hivyo vitafunio.
Mke wangu.
Mbona chai hamna?
Unataka chai uliacha hela sukari? Au hiyo sukari inajileta yenyewe?
Sasa mke wangu. Hebu mke wangu, hebu mke wangu kwa serious. Mke wangu hata kujiongeza.
Nijiongeze na kitu gani? Wewe unafikiri kwamba sukari ukiita sukari inajileta yenyewe?
Sasa hivi vitafunio tunakula na nini?
Utanikushangaa wewe. Wewe si ndo mwanaume?
Haya bana. Tayari tayari. Haya mke wangu tule.
Mbona wewe?
Nakula dada, usijali. Mbona mimi nakula?
Nini umekaa tu hata uonyeshe ushirikiano wenye kula?
Dada, chakula chenyewe hichi sana.
Ndio jitahidi tu, sasa utafanyaje?
Sawa.
Ndio umeridhika mwenyewe na maisha haya, asubuhi tunakula miogo namna hii, si ndio?
Muda utafika na sisi tutakuwa na maisha mazuri.
Huo muda unaosubiria mpaka ukifika mimi nitakuwa habari zangu zishaisha sasa.
Hebu nishauri basi nifanyeje?
Niahidi utakubali? Au utokataa?
Ndio mke wangu nitafanya, sitakataa.
Sasa twende tukamroge kaka. Unashtuka kitu gani?
Tukamroge?
Unashangaa kumroga wakati kufanya kazi huwezi?
Kweli? Kweli mimi naweza nikamroga kakangu wa damu?
Kinachokushinda kitu gani? Kama wewe mwenyewe kujihangaisha kwenda kufanya kazi kutafuta hela ukaleta hapa nyumbani umeshindwa. Kutwa nzima unakaa unanyosha miguu namna hiyo, utashindwa kwenda kumroga kakako?
Sasa mke wangu mimi nimroge. Sasa mimi nimroge kisa nini?
Wewe muone kwamba anaishi katika maisha mazuri vile. Afu una sisi tunavyokula miogo hivi na vitumbua tena.
Haya basi niambie hilo nafanyeje? Mroge wapi? Maana mimi
Unaenda kwa mganga tunamroga. Tukishaenda kwa mganga tukishamroga, kakako atakufa. Akishakufa kutokana na mila na desturi zenu, mali atalisi kakako mkubwa. Sasa kakako mkubwa yeye anakaa mjini tena na maisha yake. Hawezi kuzimiliki, atakwambia wewe uzimiliki. Alafu wewe ukaenda kwa huyo kwenye maisha mazuri.
kweli?
Ujiongezage muda mwingine uwe kama mwanaume kweli pia unajihangaisha hangaisha, sio umekaa tu hapa.
Basi mke wangu. Basi mke wangu tutafanya hivyo. Sasa hebu niambie tutafanya lini?
Ndio hivyo. Nakusikiliza wewe.
Mimi twende hata kesho.
Sio mbaya. Asubuhi kesho uwahi kuamka sasa.
Haya, haya mke wangu.
Twende. Pambana tu na hali yako.
Haya bwana njoo tule.
Mingo malile mwana ndela miyoyo.
Haya.
Mingo malile mwana ndela miyoyo.
Haya.
Haika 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 haika.
Kwema huko.
Haika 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 haika.
Kwema huko.
Hebu kwa kweli basi hani kinokio mlonge shida zenu nawategereze mwagaze koko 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 koko.
Tweni hichi kioo muongee shida zenu.
Ha. Nao wagambile kabisa, nao wagambile kabisa, waoye vitu, waoye vitu.
Shida yenu imetimia.
Hano kwanza wanoonga mali. Chakongo wanoonga mali.
Kwanza mnataka mali.
Haswa mganga.
Akaidi wanoonga kukoma. Onga kukoma yuno mtu.
Alafu mnataka kumuua huyu mtu.
Haluselo. Haluselo na wenke masharti.
Atawapa masharti. Hakikisheni masharti yote mnayafuata.
Kwanza yongigwe moja kwa moja ino dawa.
Hiyo dawa mnatakiwa muiweke mlangoni moja kwa moja.
Itu
La pili,
yongigwe ino dawa.
mkipewa hiyo dawa,
Hakikisheni kwamba yuno mtu anafa. Hakudamanyizwa familia yake chochose.
hakikisheni kwamba mkipewa hiyo dawa, huyo mtu akifa, msitese familia yake.
Oh, omingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Haya.
Amingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Amezimu yakaya inagone vyediwe mizimu we.
Haya.
Mizimu yakaya inagone vyediwe mizimu we.
Haya.
Mizimu yakaya inagone vyediwe mizimu we. Yo mizimu yakaya inagone vyediwe mizimu we.
Haya. Haya.
Mizimu yakaya inagone vyediwe mizimu we.
Haya.
Mizimu mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Zimu yakaya inagone vedi mizimu we. Zimu yakaya inagone vedi mizimu we.
Haya.
Zimu yakaya inagone vedi mizimu we.
Haya.
Zimu yakaya inagone vedi mizimu we.
Haya.
Vedi mizimu we.
Haya.
Zimu yakaya inagone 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 vedi mizimu we. Zimu yakaya inagone vedi mizimu we. Oh oh, mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya. Haya.
Mingo malile mwanandela miyoyo.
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 Haya.
Zimu yakaya inagone vedi mizimu we.
Haya.
Zimu yakaya inagone vedi mizimu we.
Haya.
Zimu yakaya inagone vedi. Wengine dawa wagambe masharti nayo.
Chukua hii dawa. Masharti yote mnatakiwa myafuate.
Ine dawa masharti nayo deno wengine huko wakuita hayanatimiza masharti mie simuli mweyensho.
Amesema kuwa mnaiona hii dawa, mkipewa mkikosea masharti yeye hayupo. Kitakachowakuta msije mkamlaumu.
Mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Mingo malile mwanandela miyoyo.
Haya.
Mizimu yakaya inagone vedi mizimu we.
Haya.
Mizimu yakaya inagone vedi.
Wao mwanangu.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Jambo. Shikamoo mama.
Hujambo mwanangu, za kushinda.
Jambo. Nzuri. Afu baba. Baba mdogo amekuja leo.
Alikuja hapa nyumbani? Alikuja kufanya nini?
Kutusalimia.
Kaingia ndani?
Kakataa.
Ah, hapana.
Lakini mume wangu yule si ndugu yako?
Mama Nadia, nimesema haiwezekani. Umemsahau alichokufanyia wakati una ujauzito wa mwanao?
Lakini si alishapita.
Ah, mke wangu, mbaya ni mbaya tu.
Lakini si alishapita.
Ah, wa.
Ndugu zangu, nadhani tumekusanyika hapa kwa ajili ya
Naam kaka.
tumetana hapa kwa jambo moja tu, kuja kumuona mgonjwa.
Nadhani hali ya mgonjwa mnaiona. Sasa hali yake inaridhisha kidogo. Lakini turudi kwenye kanuni zetu.
Yes.
Ni muda mrefu sasa ndugu yangu pale hajarudi vijijini kule kutambikia mizimu yetu.
Kabisa kaka.
Kule kuna mizimu mingi. Ni kawaida tangu enzi za mababu zetu, ni kawaida kutambikia mizimu. Kuna mizimu mingi. Kuna mizimu ya Uvisalanga, Langa Silanga, Gumbalile, yote ni mizimu ambayo babu zetu kipindi hicho walikuwa wanatambikia. Sasa mimi nadhani hii kutokwenda kule kijijini inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ya yeye hali yake kuwa kubadilika kuwa mbaya.
Kweli kabisa kaka. Ni kweli.
Au mnasemaje ndugu zangu?
Kabisa kaka, hujakosea.
Hapana kaka. Mizimu na hali yangu hii tena niende kutambika? Hapana. Niacheni hivi hivi niendelee kuumwa.
Hivi shemeji, mbona kuwa mbishi hivyo?
Hivi kaka, haujachaga tu ubishi tangu kwa mdogo mpaka leo?
Jamani, mume wangu mimi haendi popote. Kama mshindwa kumsaidia basi mwacheni, atakufa hapa hapa.
Afu una mdomo wewe au ulimroga wewe?
Nimemloga wote.
Nyoko nyoko tena mroga wote, hujamroga kakaangu wewe?
Mimi naona hamna sababu ya kuendelea kuzozana hapa. Nadhani kila kitu mimi nimekiweka bayana hapa. Sasa kama mtu hataki kupokea ushauri, kama mtu
Kama ananiambia hivyo ndo inamaanisha ndo kamroga.
mbele, sikiza nikwambie, wewe ndugu yangu haswa. Wewe ndugu yangu vile vile. Sasa mimi sipendi kuona ndugu zangu mnaishi kupata tabu, shida, sipendi. Sipendi kabisa. Sasa kama mtu unamshauri hataki, kama mtu umejaribu kumwambia kipi cha kumsaidia hataki. Sasa mimi naona nivunje tu kikao, maana hatuwezi kuendelea kuongelea jambo moja kila saa na mambo mengi ya kufanya. Sasa bwana, wewe kuwa pole bana.
Hivi na umeshindwa kabisa kumshawishi mumeo?
Kaka, siku nyingine wewe unashaurika bwana. Utakuja ufe sasa. Ah.
Tuwezi kuendelea kuzungumza saa moja moja kila saa. Mambo gani?
Mama mdogo Fatuma aje kutazama baba, kwani hajui kama baba anaumwa?
Mwanangu, usijali atakuja. Aliniambia kwamba atakuja. Sawa. Lakini kitu kingine nilichokuja kugundua kwamba wewe unaonekana unamuogopa sana mama mdogo wako.
Mama mdogo si mkali kani.
Mama mdogo wako wala hata sio mkali, zile ni mbwembwe tu, hana lolote sawa.
Lakini baba mdogo wewe leo kuvaa mtaani mtaani kwetu hadi nasikia haya. Tazama angalia suruali huko imekuwa ndefu kwa fupi.
Usijali mwanangu, ni maisha tu.
Akati baba hata vagi hivyo anapendeza.
Babako si anakaa mjini, mimi nakaa kijijini.
Hata kama.
Na ndo maisha yetu tunavaaga hivi. Kweli mwanangu, lakini
Maana kila nikipita tu ananitizama.
usijali utabadilika. Sasa Nadia mwanangu, mimi ngoja niishi hapa, wewe wahi nyumbani, sawa?
Be baba. Haya, msalimie mama mdogo Fatuma eh.
Haya.
Pole. Kalete maji nani?
Maji.
Fanya haraka, lete maji. Kunywa maji. Pole.
Pole baba.
Pole.
Pole utapona.
Katika hii dunia watu wazuri ni wachache sana, na sio kila anayekuchekea usoni anakupenda moyoni.
Kwa nini wachache useme hivyo?
Ipo siku utanielewa tu.
Nieleweshe sasa hivi mume wangu.
Hapa sio kwako tena, japo ni kwako.
Kwa nini sio kwangu?
Mke wangu, nahisi siku yangu ya kuondoka imewadia.
Haijawadia bado, utapona. Utapona, haijawadia bado.
Mke wangu, nakusia mtunze sana mwanetu.
Baba usiseme hivyo baba.
Lakini useme hivyo, utapona. Useme hivyo.
Mwanangu Nadia,
Baba.
nakuhusia katika dunia. Dunia ni kama upepo. Ipo wakati upepo utavuma kusini na ipo wakati utavuma kaskazini.
Baba unamaanisha nini baba?
Kinachotakiwa ni wewe kupambana na hali ya hewa.
Pole.
Pole baba.
Pole.
Baba utapona, pole.
Pole.
Mdogo, baba.
Nadia.
Baba, mdogo, baba.
Hebu kwanza Nadia. Nadia, hebu tulia kwanza.
Mdogo, baba.
Nadia, nini kuna nini? Baba kafanya nini?
Baba kakazidia.
Kwanza Nadia mwanangu tulia.
Baba.
Kazidiwa? Hebu mkango tukamuone.
Mdogo kama nini baba kazidia afu yuko peke yake.
Kazidiwa babako. Sasa subiri. Mimi naenda wapi?
Mkango tukamuone. Jamani mke wangu
Mdogo.
Si anasumbua na mzimu wako hata kwenda kwenye mizimu.
tukamuone. Tunaenda tunarudi jamani.
Siendi.
Mama peke yake baba kazidiwa.
Siendi. Mchukue babako mdogo wewe nenda. Hivi unavyofikiria ni rahisi sana kukumbatia mzinga wa nyuki? Eh? Mimi siendi. Kama unaenda mchukue mwanao nendeni.
Mama mdogo twende, mama mdogo twende.
Ndaenda kama mke wangu hawezi akaenda basi mwenyewe siwezi nikaenda. Mke wangu basi tuondoke.
Jamani mama mdogo.
Nimesamehe.
Baba Nadia, mume wangu, Baba Nadia amka, Baba Nadia amka mume wangu.
Kwanza kabisa
Naam kaka.
nawapa pole familia wote.
Asante sana.
Kwa kuondokewa na ndugu yetu kipenzi Mama Nadia. Pole sana. Lakini kama ilivyo kawaida Kwa mila na tamaduni zetu, anapokufa mmoja wetu, basi mali zake zote hurithiwa, na mke ni sehemu ya mali ya marehemu. Sasa Mama Nadia, nadhani uko tayari kurithiwa.
Hapana shemeji, siwezi kurithiwa.
Sasa hizo ndio mila zetu Mama Nadia.
Hapana, siwezi kurithiwa.
Mama Nadia, kuna mambo haya mawili tu: ubaki hapa urithiwe au uondoke.
Usijali shemeji, nakumbuka maneno ya marehemu mume wangu.
Ipo siku utanielewa tu.
Nieleweshe sasa hivi mume wangu.
Hapa sio kwako tena, japo ni kwako.
Kwa nini sio kwangu? Bora niondoke.
Ah, sawa. Kama utaondoka hamna tatizo. Nadia atabaki na babake mdogo pamoja na
Mangu akiondoka na mimi
We, Nadia, uende wapi?
naondoka na mamangu.
We, unabaki hapa na sisi. Ulikuja na mamako hapa? Na kuuliza. Mamako anaenda kulelewa huko, wewe unakaa hapo na tunakulea sisi. Wewe unabaki na sisi hapa.
Nadia mwanangu, mwache mama aende.
Naondoka na mamangu.
Naombeni kuondoka na mwanangu.
Nisikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Hapana.
Nisikilizeni kwa makini sana. Ndio Nadia, utabaki hapa na yule ndo baba yako mpya na ndo mama yako mpya kabisa. Utakaa nao humu ndani. Ndugu wangu, kuanzia sasa unakuja kuishi humu ndani pamoja na Nadia na mkeo na mdogo wake.
Naam, kaka. Ndio kaka.
Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo halina ubishi hilo. Kwa hiyo Mama Nadia, kama unaona mila zetu sisi namna gani unaweza tukuondoka. Nadhani hilo limeshaisha. Sina mjadala katika hilo. Unaweza kuondoka.
Lakini bora niondoke shemeji.
Sawa, haina shida.
Haya ni maisha tu.
Nadia, unabaki hapa na sisi.
Nitakuja siku moja kutembelea, sawa?
Sisi ndio tutakulea. Mama yako anaenda kulelewa huko.
Hakuna kuondoka kwenda kokote. Rudi hapa. Kaa hapa. Wewe utabaki hapa. Sawa?
Ndio.
Yaani hizi mambo za kudharau mila na desturi zetu, madharau mila ndio inasababisha matatizo kwenye familia.
Kabisa.
Na kakileta ujeuri unanipigia tu simu, sawa?
Haya, hamna shida.
Tumeelewana?
Mtoto ana kiburi huyu.
Tumeelewana?
Ndio.
Mimi naomba kutoka kidogo. Tutaonana siku nyingine.
Hebu inuka koshe vyombo huko. Mke wangu. Mbona ingia tena mifupa?
Nawe mbona gubu hivyo?
Nimeuliza kwa sababu nimekuachia hela kununua nyama. Naona nikia mifupa mimi nimekuwa mbwa.
Ungeenda sokoni ukanunua nyama ukaleta. Wewe unategemea upate nyama bila mfupa?
Afu mbona Nadia simuoni hapa? Yuko wapi?
Kumekucha. Si nimekwambia yuko nje? Kula, mfuate nje na wewe ukale. Muda wote kelele tu.
Dada nyamaza basi. Mbona chakula tena kiwe kitamu?
Hata leo yenyewe akipiti.
Bwana, yani unafanya vitu yani mpaka chakula kilikuwa kitamu ila unapozidi kugombana na shemeji ndio kinakuwa kibaya kibaya, cheki mpaka shemeji kaondoka.
Fatuma, baadaye mimi naenda kazini. Fatuma, mimi naenda kazini.
Sasa shemeji, kazi njema. Vitu vingine bana sio vizuri. Yaani chakula unapika kweli kizuri. Ila yani vitu unavyoongea na shemeji mpaka mnagombana. Sasa ndo nini?
Kula mwanangu, kula ushibe. Kula kula ushibe mwanangu.
Haya, kulikoni?
Hey, jirani, kwani sinamsaidia chakula mtoto wa jana?
Amekwambia ana njaa.
Ah, jana ndio maana nikampa chakula.
Ungekuwa una huruma sana, si ungemchukua ukamlea wewe? Na wewe twende huko.
Fatma,
Marhaba mzima shoga. Asubuhi hiyo vipi na mabegi begi hai hai, nini shida?
nenda shule
Shule hiyo vipi? Umeosha vyombo?
bado.
Kudeki umedeki? Kufua Yaani wewe uende uache vyombo hapa, hujaosha, hujapiga deki, nguo hujafua.
Nitafanya nikirudi.
Si tukae na vitu vichafu mpaka jioni ukirudi shule. Kweli inaingia kwenye kiki chochoo kabisa. Subiri nimwite dada. Dada, hapana, hapana, wewe huwezi kufanya hivyo hapana. Dada! Dada, njoo, njoo dada haraka. Shoga yako anataka kwenda shule.
Haya, shoga yangu, asubuhi asubuhi wapi?
Nenda shule.
Umeanza lini kusoma wewe?
Muda.
Nenda shule, uende shule afu kazi za humu ndani afanye nani?
Nitafanya nikirudi mamdogo.
Kwa hiyo sisi tukae nyumba chafu, vyombo vichafu mpaka wewe ukirudi shule. Eh? Inakuingia akilini? Kuna mtu umemkodi wa kufanya usafi humu ndani? Ujijui kwamba ndio beki tatu humu ndani? Beki tatu ushawahi kumuona anasoma? Eh? Ushawahi kumuona anasoma na kuuliza? Haya. Vua begi, kabadili nguo, nenda kaoshe vyombo kule nje. Changamkia fursa. Haya. Haya. Njoo ufanye uoshe vyombo kule.
We, nyinyi yani inawezekana nimevaa nguo zimejikunja namna hii. Kwa nini hujanyosha nguo zangu?
Ba mdogo wangu anamaliza kuosha vyombo.
Toka toka kama unataka nenda kwa
Ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo.
Nini mtoto hajaenda nini? Uje nini? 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 Wewe unanisumbua, kuna nini?